Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu msikilizaji, ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Na leo tunaangalia kuhusu vijana kuchagua kazi.
Siwezi kufanya kazi ambayo iko nje na mambo ya sayansi.
Hali ya kuchagua kazi inatajwa na wataalamu kama chanzo cha ongezeko la idadi ya wasiokuwa na ajira hapa Tanzania.
Tunakuwa idadi ya watu ambao hawana kazi wanakuwa wengi, na hata siku moja huwezi ukakaa nyumbani ukategemea utapata hela kwa kukaa tu. Hata siku moja hela inakuja baada ya kufanya kazi.
Na ndio maana leo tunahoji ukosefu wa ajira kwa vijana unachangiwa na wao wenyewe kuchagua aina ya kazi. Mimi ni Margaret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Nikukumbushe tu kwamba tunawazungumzia vijana kwa sababu wao ni asilimia 60 ya Watanzania wote, lakini pia tatizo la ajira kwao ni hadithi kubwa sana, pamoja na sababu nyingine nyingi zinazosababisha wao kukosa ajira, lakini tumeona tuangalie kwa muktadha huu.
Na kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kupitia ujumbe mfupi kwa kutuma kwetu kwa namba 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la kazi duniani ILO, idadi ya watu wasio na ajira inaongezeka barani Afrika ikiwemo Tanzania, ambapo kwa sasa kijana mmoja kati ya watano hana ajira.
Sasa pamoja na hilo, zipo fursa na shughuli ambazo zinazaa kazi halali kabisa ambazo zinatajwa kuweza kusaidia kupunguza idadi hiyo ya wasiokuwa na ajira. Lakini si fursa ama kazi zote ambazo zinapokelewa na vijana, zingine zinaonekana kana kwamba ni kazi za hadhi ya chini kwao. Mwandishi wetu hapa Gabriel Mbwilo kutoka Mbeya anamleta Ashura, kijana msomi ambaye kwa miaka zaidi ya 5 hivi sasa anasaka ajira na kwa ufupi anachagua kazi.
Hapa ni katikati ya jiji la Mbeya. Mamia wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Wapo wanaopiga debe, wanauza bidhaa, wafugaji, wazibua vyoo, wazoa taka maofisini na hata barabarani. Lakini wapo wasiokuwa na shughuli yoyote.
Endeleeni kuhangaika, mimi bado nipo kwanza.
Mmoja wapo ni Sarah Charles ambaye anasema hawezi kufanya kazi yoyote tu, bali ile anaipenda.
Nachagua kazi kutokana na professional yangu niliyoisomea. Kwa kutokana na professional yangu natamani au napenda nifanye kitu ambacho kiko ndani ya kile ambacho mimi nimekisomea.
Kwani ukifanya kazi yoyote tatizo litakuwa wapi?
Naweza nikaharibu au nikafanya kazi bila ufanisi. Kwa mfano nilivyosoma mimi degree ya sayansi ya mazingira, siwezi kuwa afisa mtendaji.
Mara baada ya kuweza kuzungumza na Sarah Charles, namtafuta Nuru Mbinile. Yeye ni ndugu wa Sara ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni mshauri wake wa karibu.
Sara, kuna kazi nimeweza kumshauri ajaribu kutafuta kama kazi za utendaji, kazi za ajaribu kujiajiri mwenyewe, lakini hajaweza kunielewa.
Unafikiri kwa nini anashindwa kukuelewa?
Ni msimamo wake tu, anataka afanye kazi ile ambayo amesomea, lakini yeye mwenyewe anatakiwa ajiongeze, afanye tofauti, kwa sababu sasa hivi mambo magumu.
Narejea kwa Sarah Charles na kumuuliza, kwani kazi hizi unazozikataa za tatizo gani na kipato unapata?
Tatizo si tu kupata kipato kwangu. Naweza nikafanya kazi nikapata kipato, lakini kitu ambacho huwa sikipendi ni kuharibu kazi ya mtu. Huwa nataka ninavyofanya kazi nifanye kwa ufanisi. Kwa hiyo ni heri nikakaa bila kipato, lakini nikafanya kazi ambayo naifanya kwa ufanisi zaidi. Hilo kwangu mimi ni tatizo.
Kutoka kwa Sarah Charles, umbali wa takriban kilomita 10 hivi anakoishi Rashid Shora, ni mhitimu wa shahada ya elimu kupitia chuo cha Mtakatifu Augustino tawi la Kagera.
Nyungo jamani, karibuni nyungo, nyungo, karibu wateja, nyungo, nyungo, nyungo.
Kwa jiji la Mbeya, kazi ya kuzibua vyoo, kazi za kuosha magari, usafi wa mazingira ndani ya jiji, upigaji wa debe, machinga, kazi za ususi, mfano usukaji wa nyungo pamoja na mikeka, ni miongoni mwa kazi ambazo zinatazamiwa hufanywa na watu wa chini sana na wasio na elimu yoyote.
Baada ya kuhitimu masomo yangu chuo kikuu, nikagundua kwamba nikiendelea kusubiria ajira toka serikalini nitapata shida. Kwa sasa tushakuwa wakubwa, uwezo kuhitaji sabuni kutoka kwa baba, uwezo kuhitaji labda msaada kutoka kwa ndugu yoyote yule. Kwa kilichotokea hapo ni kwamba nikajigundua kwamba mimi niwahi kuishi kijijini ndani huko. Sasa nikawa nimepata utaalamu wa kuweza kusuka nyungo. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyokuja hapa mjini nikagundua kwamba hiyo kazi ikanisaidia kupata angalau hela ya kuweza kujikimu.
Jamii inakuchukuliaje ukiwa ni msomi katika eneo hili na wote wanafahamu, lakini unafanya kazi hii ya ususi wa nyungo?
Ni kweli jamii inanichukulia ni tofauti. Kwanza watu wengine wakiniona wanaona kama ni mtu ambaye hata huenda hata darasa la saba sikumaliza, au huenda tena kusoma na kuandika sijui, kufuatana na hii kazi jinsi inavyochukuliwa.
Kazi hii ya ufumaji wa nyungo imemsaidia sana Rashid Shora kupata kipato chake na kuweza kuimudu familia yake.
Taarifa mwandishi wetu Gabriel Mbwilo kutoka Mbeya. Tumesikia sababu za Sara kuchagua kazi na kidogo kijana Rashid ambaye licha ya kuwa na elimu kubwa ya chuo kikuu anashona na kuuza mikeka na nyungo mtaani. Hajali.
Sijui kama ungeweza Mary.
Ningeweza. Mwenzetu Sara Mkongwa amezungumza na Florence Nkini, wakala wa ajira kutoka taasisi ya CV People Africa inayosaidia kuwatafutia vijana ajira, kuhusu sababu haswa ya nini, kwa nini vijana wanachagua kazi.
Unaweza kusema watu wanakuwa na ile tunasema ni interest au passion yake, yani yeye shauku yake alikuwa anataka kuwa nani, labda tangu kusoma kwake akaenda alikuwa anataka kuwa afisa rasilimali watu. Kwa hiyo inapotokea kazi nyingine tofauti na ile, yeye haitaki, anasubiri kupata ile ile kwa sababu passion yake au shauku yake ilikuwa ni kuwa human resource manager. Vitu vingine unakuta ni location, yani mahali ile kazi ilipo. Kuna mtu ambaye anataka kufanya kazi Dar es Salaam peke yake, ukimpangia Songea anasema ah, mimi siendi. Kwa hiyo kuna elements za uvivu huko ndani yake zinachangia pia.
Kwamba wanaona hizo kazi sasa wanaziona kwamba hazina hadhi sana katika maisha yao.
Yaani unakuta mtu anaona hii ofisi haina hadhi, mimi siwezi kukaa kwenye ofisi, kwanza hakuna AC, ndio inaweza kawa ni magumu ukaanzia kwa kipindi kile, lakini baadaye ukatoka pale ukaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anaona kwamba hii ofisi kulingana na ilivyo unakuwa inaniharibia hadhi yangu.
Na labda kitu kingine sasa, kwa mfano tunao kijana ambaye anaitwa Sara, yeye kutoka kule Mbeya. Ni kijana ambaye ana uwezo kabisa wa kufanya kazi, lakini bado anachagua kazi. Mtu kama huyu unampa ushauri gani?
Usifikiri kwamba unaweza ukakaa nyumbani alafu ukafanikiwa. Hakuna hata siku moja mtu atakuja kugonga mlangoni kwako akwambie, halo, na kazi fulani, njoo chukua. Kuna watu ambaye hata ukiangalia kwenye sisi tunapitia CV za watu na angalia unakutana na watu wengi wenye sasa hivi wamefika mbali, wameshafika ile executive level, directors wale. Ukiangalia vizuri kumwambia ulianzia vipi, atakwambia unaweza kukuta labda tuseme ni afisa rasilimali watu. Unamuuliza ulianzia wapi, anakwambia labda aliingia kama secretary tu, receptionist yule. Aliingia pale akafanya kazi kampuni kwa kipindi kampuni kafika ikawa na uhitaji wa ule afisa rasilimali watu. Ikaangalia kwamba kule ndani ina mtu kama receptionist lakini ana hizo skills, wanamchukua wanamhamisha kule. Kwa hiyo vitu vinaenda hivyo. Ukiangalia watu wengi ambao wamefanikiwa, alianza kama mtu wa kawaida tu, alafu baadaye sasa kampuni inakuwa inagundua kwamba inahitaji mtu fulani, kuliko aenda akamtafute mtu nje, wanamchukua yule aliyeko naye ndani, wanamweka kule ambako sasa ndiko alikosomea, ndiko ambako ilikokuwa interest yake, passion yake aelekee kule, unakuta unatolewa kule unapelekwa kule. Sasa kwa kweli mimi nampongeza sana huyo kijana Rashidi, tena sana, kwa sababu hata mimi nikiwa natafuta watu, kwa mfano amekuja mteja ananiambia nataka watu ambao ni wamefresh wametoka shule, nikipata CV ya Rashidi na ya Sara nitamchukua Rashidi kwa sababu anaonekana tayari ana wito, alikwisha toka ndani akafanya kitu. Mtu kama yule unafikiria kwamba aliweza kufikiria akafanya kitu, ukimweka kwenye kampuni yako lazima atakuwa ni mtu ambaye anaweza kufikiria kitu akafanya vitu vikubwa sana, akasogea akafika mbele. Watu kama hao ndo tunawachagua. Hata ukiwa unafanya wale watu waliotoka chuo, ukiwa unafanya interview, siku zote lazima nitakuuliza kitu gani ambacho umekifanya ukiwa chuo? Atakwambia labda mimi nishawahi kujitolea, huyo ndo tunamchukua. Akisema mimi nafanya biashara tu chuo, nikiwa chuo nilikuwa nauza mashuka ya mtumba. Na mwingine amekaa hajawahi kuuza, mimi nitamchukua ambaye alikuwa anauza mashuka ya mtumba. Umeona eh? Kwa kila mtu ambaye ameshajaribu kufanya kitu, huyo ndo anayechukuliwa haraka zaidi kuliko yule ambaye hajawahi kufanya chochote.
Na athari zipi labda unaziona, kwa maana kwamba athari za mtu mmoja mmoja, kwa maana kwa kijana ambaye pengine hataki kazi, anachagua kazi, na athari zipi labda kwa taifa?
Kutokana na hili sasa nakuja kusababisha kwamba tunakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wako mitaani. Kwa nini? Kwa sababu wanachagua kazi, lakini kazi zipo. Madhara yake unakuta tunakuwa idadi ya watu ambao hawana kazi wanakuwa wengi. Na hata siku moja huwezi ukakaa nyumbani ukategemea utapata hela kwa kukaa tu, hata siku moja. Hela inakuja baada ya kufanya kazi.
Mary, kwa maelezo haya ya Florence kutoka CV People Africa, athari ni zipo za kuchagua kazi ziko wazi, lakini bado wanaendelea watu kuchagua kazi, hasa hasa vijana.
Yusuf, lakini sio wote wanaochagua. Upo mfano hapa wa Mwalimu Peter Robert wa jijini Mwanza ambaye ameamua kuishi katika msemo wa Kiswahili unaosema mchagua jembe si mkulima. Yeye alianza kuchagua kazi huko nyuma, lakini maisha yalivyokuwa magumu na ugumu wa kupata kazi ya ualimu aliyoisomea na kuipenda sana, leo kaamua kutumia jembe lolote, anauza maji na maisha yanamnyokea. Hii ni taarifa mwandishi wetu Idi Juma.
Ni katikati ya jiji la Mwanza.
Pilikapilika za hapa na pale ziko zinaendelea. Haba na Haba inafika katika eneo maarufu la stendi ya zamani Tanganyika, na hapa ndipo Mwalimu Peter Robert amefungua kibanda chake cha kuuza bidhaa ndogo ndogo mwaka mmoja baada ya purukushani za kuisaka ajira kukwama baada ya kuhitimu stashahada ya walimu mwaka 2015.
Toka nilipomaliza shule 2015 nimeingia shule za kila aina, sio za government, lakini ni zile za binafsi. Interview nimefanya sana, lakini kila sehemu ambayo nilikuwa naingia kulikuwa na changamoto zipo. So pale nilipokuwa wananipokea tu vizuri, wananiambia leta vyeti, napeleka vyeti, wanaviangalia, wanasema vyeti viko vizuri. Sasa tatizo sijui ilikuwa nini, labda mara nasubiria kwamba nitapigiwa simu, kwa kweli sikuweza kupigiwa na kwenda kuanza kazi pale.
Baada ya kuisaka kwa muda ajira rasmi ya walimu bila mafanikio, akaona ni vyema aingie katika ujasiriamali.
Kaingia kujikita kwenye ujasiriamali. Ndio kama unavyoona hapa nafanya biashara ndogo ndogo hizi.
Ticha, naomba maji makubwa hapo ya baridi.
Nauza ya foni, vitu vya simu, nauza maji hapa na nini na vocha. Yana maisha yanaenda kama kawaida.
Ajira yake hii mpya imempitisha katika tabu, kwani wanaojua na taaluma hiyo wanaona ni ajabu.
Tunakutana na watu tofauti tofauti kwenye biashara. Kwa wale wanaokuzunguka tayari wameshajua kwamba jamaa alikuwa anasoma. Kwa anapokuja na kufaona anakuona unafanya biashara kama hizi, vile dharau zinakuwepo kwamba huyu labda sehemu ambako alikuwa pale alifeli ndio ameamua kujikita kwenye mambo kama haya, kulingana na biashara zenyewe zinavyoonekana. Ila angekuja akakuta huko sehemu labda mna mtaji mkubwa, umefungua duka kubwa, nafikiri asingeweza kudharau.
Mfanyabiashara mwenzake Bi Happiness Jackson naye anaona kwamba Mwalimu Peter na biashara anaoifanya ni kama vitu viwili tofauti.
Ni mwalimu muda mwingine anajiaibisha kwa sababu biashara yake yenyewe hailingani na jinsi alivyosoma. Ambao tunafanya nao kazi hapa wote wanamjua kama ni teacher na ndio jina linalotumika teacher teacher. Ila sasa ndio kama hivyo maisha yenyewe ndio haya, utafanyaje? Kwa sababu hauwezi ukasema akae nyumbani asubirie hadi kazi itakayopatikana ndo asubirie sijui kupata mshahara ni kuna kuvaa, kula, kulisha familia. Kwa mimi kama mimi naona tukafanya vizuri, kajiongeza. Kushangaa ni lazima, hata kama ningekuwa ni wewe umesoma, rafiki yako labda anapita, unajua mmesoma naye kitu fulani afu anakukuta hapo, lazima akushangae.
Lakini kwake Mwalimu Peter, pamoja na changamoto hizo, yeye anaendelea kuyafurahia matunda ya biashara yake.
Nawasaidia wazazi wangu, sio kama vile ambavyo ningeweza kukaa tu nyumbani na wakanisaidia mimi. Tuna watoto wa ndugu zangu bado tunapigana support na nawasomesha na hata vitabu vya kusoma. Kutokana na kazi yangu hii ambayo naifanya hii, ndio hii natoa humu hela, nanunua nguo, matibabu, ninapopata changamoto ndio humu natoa hela, unanunua dawa, napata hela. Nimerekebisha nyumbani kidogo kwamba nimejenga ni kulingana na biashara hii ninayoifanya hii.
Baada ya mazungumzo na Mwalimu Peter, hatimaye nikafika mtaa wa Makoroboi. Hapa ndipo Mwalimu Stanislaus Cleophas anafanya biashara zake za ujasiriamali mara baada ya kupata ushawishi kutoka kwa mzazi wake. Hii ni baada ya kupambana kuitafuta ajira bila mafanikio.
Akawa ananisukuma katika kuingia katika system ya ujasiriamali. Ndio maana akasema nijikite katika kujiajiri, sababu mama yeye pia anashiriki katika shughuli za ujasiriamali na kujiajiri pia, na yeye amekuwa ni kama chanzo cha kunishawishi na mimi. Mimi ni nauza nguo za kike na za kiume, lakini pia ni mjasiriamali, naweza kutengeneza bisi, naweza kufanya packing ya dagaa na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kidogo naona vinanipatia riziki kwa namna moja au nyingine.
Kutoka hapa jijini Mwanza, mimi naitwa Idi Juma, Haba na Haba.
Asante Idi. Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni kuhusu kuchagua kazi, tukihoji ukosefu wa ajira kwa vijana unachangiwa na wao kuchagua aina ya kazi. Nikuulize Yusuf, kazi yako ya utangazaji ulichagua ama ulijikuta tu?
Hapana, mi sijachagua hii kazi, nilisomea, lakini fursa ikajitokeza nikaichangamkia. Lakini ingekuwa sina kabisa hiyo fursa, kwa maana kwamba haijapatikana chochote halali, mi ningeweza kukifanya tu ili mradi niweze kupata ujira wangu.
Umezungumza kuhusu kusomea. Yupo hapa mwandishi wetu Aurelia Gabriel kutoka Kagera ambaye amekutana na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu kuangalia mitazamo yao na wanachokitarajia mara baada ya kumaliza masomo.
Nazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma vyuo mbalimbali na siku chache zijazo wanajiandaa kuingia katika soko la ajira. Nianze na Charles Joseph. Mara baada ya kumaliza elimu yako, unatarajia nini katika soko la ajira?
Kwanza matarajio yote yale yanaandaliwa hata sana napokuwa chuoni. Kwa hiyo mimi naandaa matarajio mwenyewe yani nikiwa bado niko chuoni, ili hata kama nikitoka niwe na nafasi mbili, kuajiliwa ama kujiajiri mwenyewe. Ila kikubwa nachokitegemea zaidi, nitahitaji kuajiliwa ili nipate mwanzo wa kuanzia,
Na Margaret?
Mawazo yangu napenda kwamba ningepata ajira kwanza ili niweze kujipanga ili niweze kujiajiri mwenyewe.
Wito huu umemsikia Margaret, unasemaje wewe?
Mi kwa upande wangu naona kwanza ajira Tanzania sasa hivi zimebana. Kwa hiyo najipanga vyovyote itakavyokuwa. Ningependa sana nianze kwa kuajiliwa ili niweze kujipanga kwa hapo baadaye nijiajiri mwenyewe, lakini kufuatana na mazingira jinsi yalivyo itabidi nipambane na hali yangu mwenyewe, nijiandae vile inavyotakiwa, kikubwa nipate riziki.
Saidi, wewe utajiajiri ama unataka ukitoka tu hapo uende kuwa mtangazaji sehemu fulani?
Siku zote tunasoma ili tuweze kuajiriwa. Kwa pindi nitakapomaliza masomo yangu ya chuo kikuu, kipenda roho hula nyama mbichi, kwa ninapendelea sana kuajiriwa.
Kwa mfano umemaliza elimu yako hii ya chuo kikuu halafu ukapewa ajira ya kuwa unaosha magari, utafanya kazi hiyo?
Ya, kwa sababu pia ni fursa. Sisi kama vijana unajua tunajisahau sana kuangalia fursa. Kwa kama pia ni fursa ambayo imejitokeza, of course nitaifanya kwa sababu ni fursa ambayo naamini ni daraja la kunivukisha sehemu fulani kunifikisha.
Ukimsikiliza Saidi hapa, kazi ya kuosha magari ni kwamba ataifanya kwa moyo, wakati ameshatuambia kwamba yeye anatamani kuajiriwa na hasa awe mtangazaji.
kwa sababu hata kama akienda kuosha magari atakuwa ameajiriwa.
Margaret, tunaweza tukabadilisha chochote kile ambacho kinaweza kikamfanya kijana anapokuwa shuleni asiwaze tu kuajiriwa.
Ndiyo, kwa sababu mimi naona kwamba tukipata elimu hata tunavyokuwa mashuleni au vyuoni, tukipata elimu ya kutuelewesha kwamba nini tufanye zaidi ya ajira, mimi naona kwamba itatusaidia kwamba kumfanya mtu ajue kabisa kwamba hata kama nikipata elimu lakini nifanye nini kuweza kujikwamua na maisha.
Ni majadiliano mafupi ya mwandishi wetu Aurelia Gabriel na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Huo ndio mtazamo wa wanafunzi walio wengi. Sasa tunamrejesha hapa Florence Nkini, wakala wa ajira kutoka taasisi ya CV People Africa. Kwa muktadha huo huo, yeye anaona ni muhimu kubadilishwa kwa mtaala wa elimu.
Natamani sana kama Tanzania tungeweza kupata kubadilisha mtaala wetu kidogo tu, ka twist kidogo, uweze kutufundisha kutatua matatizo. Hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sisi tunapata wateja wengi anakwambia nataka mtu ambaye ana international exposure, yani kasoma nje. Kwa sababu na ni kweli ukimchukua yule mtoto ukiminterview uwezo wake, yale maswali ambayo unamuuliza ulitatuaje tatizo fulani, sio kwamba niambie unaitwa nani, yale atajua atajibu kitu fulani, ehe ulisoma nani, anajibu haraka haraka. Tunakuuliza tatizo fulani lilivyotokea ulilitatua vipi? Sijui, haijawahi kutokea, ila labda nitafanya hivi, unaona wana labda nitafanya hivi, labda nitafanya hivi, lakini wale wako straight hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani tungeweza kubadilisha elimu yetu kai twist kidogo ikaelekea kutatua matatizo, kusoma kwa kutatua matatizo, au kitu fulani je kinanifundisha nini? Kitu kingine ambacho naweza kuwashauri vijana wa Tanzania ni kujitolea. Mimi ni mfano mmojawapo mzuri wa kujitolea. Mimi niliwahi kujitolea kwenda kusimamia, ilikuwa ni kusimamia shule, kurenovate zile, kuzitengeneza library zile za shule za sekondari. Sasa nilijitolea kwenda kutengeneza library. Kwa hiyo utashiriki kufanya kazi na fundi. Mimi nimepaka rangi paa, gonga misumari vizuri sana, paka rangi ukuta, paka rangi floor, paka sasa hivi na ni mkoani, ilikuwa ni Kilwa Masoko, mbali sana. Nilienda kule nikakaa wiki kadhaa, nikarudi. Sasa hivi ukiniuliza kupaka rangi najua, kufanya hivi najua, kusimamia fundi najua, lakini sikuchagua. Nilienda, sijai kusomea ufundi lakini nilienda. Kwa kujitolea kuna kufanya unajua vitu vingi sana.
Ni Florence Nkini huyo, wakala wa ajira kutoka taasisi ya CV People Africa. Msikilizaji, zipo hoja kadhaa zimeibuka hapa kwenye makala ya leo kuhusu vijana kuchagua kazi licha ya wao kukosa kazi. Tumewatafuta watu wa serikali kuhusu hoja zote za makala hii na hii ndio kauli yao.
Mimi naitwa Ridhiwani Wema, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Hilo tatizo tunalifahamu. Nafikiri ni kukosekana kwa uelewa wa vijana Kwa hiyo ni sio swala ambalo sisi serikali tunaingia moja kwa moja, lakini tunashiriki katika hilo.
Mnashiriki vipi kuliondoa?
Kwa mfano sisi tuna sera yetu ya ajira ya mwaka 2008 ambayo hivi sasa tunaifanyia mapitio huu mwaka 2017. Kwa hiyo mle tumeongelea kwamba wajibu wa vijana kwenye masuala ya ajira ni kwamba sasa hivi kimsingi serikali tena haiko kama mwajiri mkuu. Pamoja na sasa hivi masuala ya utandawazi na nini, vijana wanapenda kuiga pia mifumo ya kimagharibi zaidi. Kwa hiyo wanajenga hizo hisia za kuchagua kazi.
Wewe unalitazamaje hili? Unaona kwamba kubadilisha mitaala inaweza ikawa suluhisho? Kwa mfano kama hili swala limeanza toka katika ngazi ya kielimu.
Ni kwa fahamu kwa juu juu tu kulikuwa na michakato ya kubadilisha hiyo mitaala ya elimu ili waingize pia masuala ya ujasiriamali mpaka kwenye level ya chuo kikuu, ili angalau kuwabadilisha mitazamo vijana ili wawe na uelewa wa taratibu nzima za kupata kazi zenye ajira au kupata kazi yenye kipato.
Ukiacha hii sera ambayo mnasema mnaifanyia mapitio ya kuwapa uelewa vijana, mtahakikisha vipi hii sera inafanyiwa kazi ili vijana waweze kuelewa haya masuala kwamba wasisubiri tu ajira kutoka serikalini, bali na wenyewe waweze kujishughulisha ili waweze kujitafutia ajira?
Kwa sababu sisi kama ofisi tunafanya kazi na wadau wetu au tunaita stakeholder. Kwa hiyo ina maana baada ya hii sera kukamilika na kuanza kazi, tutakuwa na utaratibu wa kukutana na hawa wadau wetu au stakeholder. Tutakuwa tunafanya majadiliano pamoja na kuelezana masuala mbalimbali mapya ambayo yamo kwenye sera yetu hiyo tunayotaka kuipitisha.
Ni kauli hiyo ya serikali. Msikilizaji, makala hii imefikia tamati. Hoja leo ni kuhusu vijana kuchagua kazi licha ya kutokuwa na kazi, tukihoji ukosefu wa ajira kwa vijana unachangiwa na wao kuchagua aina ya kazi, pamoja na kwamba sababu za kukosa ajira ziko nyingi sana, lakini tumeangalia kwa muktadha huu. Na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Winfrida Mayao anasoma ujumbe uliotutumia.
Asante Yusuf na Mary. Naanzia huko Tukuyu, Mbeya, Tanzania, ambapo nimekamata ujumbe wake Joel Morgan. Anasema hapana, mitaala ya elimu yetu ndiyo yenye mapungufu, maana inawaandaa watu wanaotegemea kazi za kuajiriwa pekee. Musa Itanaki wa Mloa Bwawani, Dodoma, Tanzania, anasema ni kweli kabisa, vijana wengi wanachagua kazi za kufanya na baadaye wengi wao wanalalamika kazi hakuna. Na washauri vijana wenzangu, tusichague kazi na tusome ili tujiajiri wenyewe. Sasa ni kule Wambale, Igabilo, Kagera, Tanzania. Ujumbe wake Ramadhani Keta Hamza: mimi kama kijana ninayejitambua huwa sibagui kazi, bali nafanya kazi halali zinazokubalika nchini mwetu, ila na wasi vijana wapige kazi, waache kubagua kazi, maana wakibagua kazi na fedha zitawabagua. Nakamilisha na ujumbe wake Zakayo Pius Bundala kutoka Nungwi visiwani Zanzibar, Tanzania. Yeye ujumbe wake anasema hapana, vijana wengi hatuchagui kazi, ila shida iliyopo ni waajiri kuwakataa vijana kwa kigezo cha uzoefu. Nimekamilisha ujumbe mfupi. Yusufu na Mary, kwenu.
Asante Winnie. Kuna uliojifunza leo Yusuf?
Nikuulize wewe, mimi yako mengi sana.
Mimi nimejifunza pia mengi kwamba sio lazima uende ukafanye kazi ambayo umeisomea.
Lakini pia kila kazi sio kwamba kuna hadhi ya mtu fulani kwa kazi fulani.
Hapana, ni vile tu utakavyoichukulia.
Lakini usikae nyumbani una kazi na kuna kazi imejitokeza pale. Chukue tu, ni fursa ya kwako.
Natumai pia msikilizaji umejifunza chochote. Tutumie na sisi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tusome, na katika pia nambari yetu ya simu ya mkononi tuweze kusoma ulichojifunza. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Margaret Richard, asante. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Kwa heri kutoka hapa studio.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.